Asikudanganye mtu uharibu nyumbani kwako. Asije akakwambia mtu piga nyumbani kwako. Pambana na vyombo vya dola vya nchi yako. Niwaibie siri, niwaibie siri. Leo tukisema vyombo vya ulinzi na usalama viende vikalale kwa wiki moja, yaani barabarani kusiwe na trafiki, kusiwe na polisi, vituo vifungwe, mipaka wanajeshi waondoke, magereza watoke, kila mtu aende nyumbani kwake, panatawalika hapa? Wewe unapolala ndani na mkeo mmejifungia giza, mnatafuta watoto, kuna watu wameshika silaha wanakulinda uzae vizuri. Kuna watu wameacha wake zao na watoto wao ili wewe uwe salama. Tumekaa humu ndani kwa sababu taifa hili lina amani na kuna watu wametoa maisha yao kulinda nchi hii. Anatokea mtu anakwambia vunja amani, andamana, leta vurugu. Msitende hiyo dhambi, msije mkatenda hiyo dhambi. Tanzania hii haigawanyiki ndugu zangu, ni moja na wa kuilinda ni mimi na nyinyi, sio mtu mwingine. Ndio maana nimewaomba tuipende Tanzania. Pili, kuna watu wanazungumza kana kwamba Tanzania ni jehanamu hivi. Wao wana maslahi yao wanaoyajua. Jana nilikuwa namsikiliza Mzee Gwajima anaongea vitu vingi mno ambavyo vingi havina uhalisia. Anasema hapa sio sehemu salama pa kuishi, ila yeye anaongea mbele ya press ndani ya nchi hii na yuko salama. Ila anasema sio nini? Sio salama. Mbaya zaidi ni mchungaji anapotosha umma, na imefikia wengine wanataka kutumia dini vibaya kupotosha waumini wetu. Niwaombe ndugu zangu, maandiko yanafundisha vitu vingi. Mimi ninayeongea hapa nimelelewa na mchungaji toka mtoto mpaka leo hii. Sijawahi kuona yule mchungaji marehemu Reverend Benjamin Ngede anahubiri uchochezi wa namna ile katika maisha yangu. Watu wanataka kutumia dini vibaya kumanipulate watu wafanye vurugu ndani ya nchi. Niwaombe, ombeni sana, mtangulizeni Mungu. Na pia maandiko yamesema itafika muda hata manabii wa uongo watakuja. Hayo ni maandiko, si maneno yangu. Tulinde nchi hii. Wenzetu wana passport, wana marafiki nchi za nje. Wewe rafiki yako ni nani? Yuko Buhongwa, yuko Nyegezi, yupo Iringa. Hapa pakiharibika leo, unaenda wapi? Hawa ndugu zetu wenye mahitaji maalum watakimbilia wapi? Wazee wetu wataenda wapi? Mama zetu na watoto wadogo watajiokoa vipi? Wanaotutuma wako nje ya nchi.